Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya mchezo mkubwa ambao unasubiriwa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2022 ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Simba Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Kuelekea katika mchezo huu tunaona timu zote zimeweza kujipanga sawa sawia kwa ajili ya kwenda kuucheza mchezo huu katika mkoa wa Morogoro. Kwa mara nyingine tena kikosi cha Simba kinaingia katika ardhi ya Morogoro, ambapo mara ya mwisho kucheza ilikuwa ni katika ligi kuu ya Tanzania bara, ambapo Simba walicheza katika uwanja uliopo Jamhuri Morogoro na walifanikiwa kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya Mtibwa Sugar, na goli la Simba liliweza kupachikwa na Mzamiru Yassin. Lakini kwa upande mwingine, kuelekea katika mchezo huu ambao unavuta hisia za mashabiki wengi wa soka na nchini Tanzania, kwa sababu mchezo huu umeweza kurudishwa katika uwanja wa Manungu uliopo mkoani Morogoro katika eneo la Turiani, basi umeweza kuibua mjadala mkubwa sana kuona kwa nini mechi kubwa kama hii, kwa nini ikachezewe katika uwanja ambao kapasiti yake, yani uwezo wa kuingiza mashabiki ni mdogo, kwa sababu uwanja huo una uwezo wa kuingiza mashabiki 2500 na ukiangalia katika mkoa wa Morogoro mpaka sasa tunavyoongea hawajabahatika kutazama mtanange wote ule wa ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo kuwepo kwa Simba katika mkoa wa Morogoro huenda mashabiki wakawa wengi zaidi. Kwa hiyo 2500 katika uwanja wa Manungu, basi kwa upande mwingine Simba wameona kwamba haikustahili kupendezwa kuchezewa katika uwanja huu, bora wangeupeleka katika uwanja wa Jamhuri. Lakini kwa Mtibwa wao wanatafuta matokeo na si pesa, kwa sababu wanaamini kwamba akiwa katika uwanja wa nyumbani watafanya poa zaidi. Ukiangalia ligi na ushindani mkubwa, ndio hivyo. Kuelekea katika mchezo huu, basi klabu ya soka ya Simba imeweza kukumbwa na janga la majeruhi la wachezaji, ambapo kupitia kwa afisa habari wa kikosi cha Simba Ahmed Ally ameweza kututhibitishia kwamba kikosi cha Simba kitawakosa baadhi ya nyota wake ndani ya kikosi hicho. Unamwambiwa Ahmed Ally ameweza kusema hivi: tumefanya mazoezi yetu ya mwisho leo mchana na jioni tumeanza safari ya kuelekea Morogoro kuwafuata Mtibwa Sugar. Kikosi tutamkosa Jonas Mkude na Dennis Kibu ambao ni majeruhi. Mungu awaponye haraka mashujaa wetu, akimaanisha kwamba mchezaji Jonas Gerard Mkude aliweza kupata majeruhi katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City, bila kumsahau Dennis Kibu tuliweza kushuhudia naye pia aliweza kupata majeraha katika mchezo wa Simba dhidi ya Mbeya City kule mkoani Mbeya katika uwanja wa Sokoine, na Dennis Kibu ilimlazimika kutolewa katika kipindi hicho cha pili. Lakini kwa upande mwingine mchezaji Mkude naye mara baada ya mchezo kumalizika aliweza kupata majeruhi. Vile vile Ahmed aliendelea kusema hivi: waliosalia wote wapo timamu na wapo tayari kwa mchezo Januari 22. Mtibwa Sugar imeshinda mechi mbili tu msimu huu. Haiwezekani sisi ndio tukawa timu ya tatu kufungwa na Mtibwa. Haiwezekani waamkie kwetu. Simba ipo kwa ajili ya kuwapa faraja watu wanaosuasua. Insha Allah, akimaanisha kwamba klabu ya soka ya Simba itakwenda kupata matokeo mazuri mbele ya kikosi cha Mtibwa Sugar. Licha ya mchezaji Jonas Gerard Mkude kukosekana ndani ya kikosi cha Simba pamoja na mchezaji Dennis Kibu, mchezaji wa tatu ambaye atakosekana katika mchezo huu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Peter Banda. Peter Banda ni miongoni mwa wachezaji bora ndani ya kikosi cha Simba. Kwa sasa yupo katika mashindano yale ya AFCON akiitumikia klabu timu ya taifa ya Malawi. Kwa hiyo naye Peter Banda atakosekana sehemu ya mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mtibwa Sugar. Na mchezaji mwingine ambaye atakosekana ni kiungo mkabaji Tadeo Lwanga, injinia huyu ni moja ya viungo bora sana ndani ya kikosi cha Simba akiwa anacheza sehemu ya kiungo mkabaji. Basi mchezaji huyu naye tunaona na tumearifiwa kwamba atarejea ndani ya kikosi cha Simba mwishoni mwa mwezi Januari, kwa maana kwamba zimebakia siku chache Tadeo Lwanga aanze mazoezi na wachezaji wengine wa kikosi cha Simba. Ndio hivyo, siku ya leo tumeweza kuletea taarifa ambazo zimethibitishwa na afisa habari wa kikosi cha Simba ama meneja habari hapa tukienda kumwongelea Ahmed Ally kwamba Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Peter Banda pamoja na mchezaji Dennis Kibu watakosekana katika mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Lakini habari njema ni kwamba mchezaji Clatous Chota Chama tayari ameshapata vibali vyote kwa ajili ya kucheza michezo ya ligi kuu hapa Tanzania, kwa sababu ukiangalia wakati Simba anatambulishwa Chama, watu wengi walitarajia kumuona katika mchezo wa Mbeya City, lakini ndio hivyo, vibali vyake vilikuwa bado havijakamilika. Lakini kwa sasa Chama yu tayari kuipambania klabu ya soka ya Simba, ni kocha tu yeye mwenyewe kumtumia wakati gani hapo haijajulikana, lakini Chama yu fit Kumenyana na timu yoyote ile. E bwana, hebu dondosha maoni yako kutokana na wachezaji hawa wanne kukosekana katika kikosi cha Simba. Je, itapelekea Simba kupata matokeo chasi? Nenda eneo la comment kisha tuambie kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi dhidi ya Mtibwa Sugar. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.